Hii ni meza ya magazeti.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Manara TV popote pale ulipo, karibu katika meza ya magazeti, sehemu pekee ambayo tunakupitisha katika kurasa za magazeti yaliyotufikia studio siku hii ya leo. Nikukumbushe huwa tunakuwa na maeneo matatu. Eneo la kwanza ni hapa ndani studio ambapo utakuwa nami Victor Ford Mwakabungu na mwenzangu Leila
Leila Mary. Jina hilo.
majina hayo ya Kiarabu. Lakini vile vile tunaungana na David Felicia na Abdul Mkeyenge, hawa ambao watatupitisha kwenye kurasa za michezo na burudani. Kwa maoni kwenye magazeti tunakutana na Betha au Pablo Almas ambao wanatupitisha kule mtaani kujua ni nini kinachoendelea huko. Karibu katika magazeti, na miongoni mwa magazeti tulionayo siku hii ya leo, Leila,
Tuna gazeti la Habari Leo, lakini pia tuna gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii pamoja na gazeti la Mwananchi Tanzania.
Mwananchi Tanzania. Kwa upande wa gazeti Mwananchi Tanzania lenyewe limeandika ni vilio na furaha kurejea nchini. Nani hao? Ni Watanzania 206 waliokimbia machafuko Sudan, wasimulia hali hatari iliyokuwa inawakabili na waliobaki wataka waombewe.
Hivi jaribu kufikiria ndege imekuja kuwaokoa, wenzako washaondoka, alafu wewe unabaki kule. Ndugu zako hawapo, labda ndo umeenda kusoma. Wana hali ngumu.
Hali ni ngumu na pia kwa dhana kama hii fikiria tu, kwa sababu wanasemaga Leila, ni bora ule ugali ukiwa duniani huku ambapo pana amani, lakini sio ule pizza vitani.
Ni kweli kabisa. Ni kweli.
Kimuhemuhe ni kikubwa.
Na hii tunaona tunapokuwa na ushirikiano mzuri na nchi zingine, bila kukosa hizi balozi ambazo zinasimamia maslahi yetu kwenye nchi zingine za kigeni, tusingekuwa na msaada huo leo hii.
Watanzania kwa pamoja tushirikiane kuwaombea ndugu zetu hao ambao wako huko, wamebaki huko Sudani. Kwa upande mwingine ni habari ambayo inasema walichojadili Samia na Kagame wakikutana. Walichojadili Samia na Kagame wakikutana. Kiongozi huyo wa Rwanda yuko nchini kwa ziara ya kikazi na jana alikutana na Rais Samia kufanya mazungumzo. Ni mazungumzo gani hayo? Basi tuyaone kidogo hapo kwenye ukurasa wa 5 ambapo gazeti Mwananchi limesema Samia na Kagame wajadili biashara na miundombinu.
Ndio.
Miundombinu ipi hiyo? Basi utaiona zaidi kwenye gazeti la Mwananchi Tanzania ukurasa wa 5. Wamejadili miundombinu ya Tanzania.
Ni kweli. Miundombinu ni kitu ambacho yani kina, tuseme ni nini? Ni ile factor ya maendeleo. Ni kichochezi cha maendeleo. Tunapokuwa tuna miundombinu hafifu, maanake hata maendeleo yetu, kufanya biashara, swala la uchukuzi, sijui uvuvi, yani vitu vingi, miundombinu inahitaji miundombinu ambayo iko vizuri.
Iko thabiti kabisa. Katika vionjo vya habari ni vikwazo na mbinu kukuza biashara ndogo vya tajwa. Hii ni Dar es Salaam, wadau wa biashara wamebainisha changamoto zinazowakabili wajasiriamali wachanga na wadogo na wakati, huku wakipendekeza mbinu za ukuaji wa haraka. Mbinu gani hizo? Zinapatikana ukurasa wa 4 hapo kwenye biashara ndogo ndogo hapo ndogo ndogo.
Lakini tunaishi kwenye imani sana kwamba kazi ya kupika sio ya mwanaume. Mpaka kuna huu msemo unasema mwanamke jiko. Kwa hiyo una ukanda huo.
Huu msemo hatuwezi tukaukubali kwa upande mwingine, kwa sababu misemo si mtu anautoa tu kulingana na hali yake. Imagine, fikiria mtoto wa kiume azaliwe kwenye familia ambayo yeye wa kwanza wa kiume, wa pili wa kiume, wa tatu wa kiume.
Na mawazo yake na mitazamo yake.
Kwa lazima awe anajua hayo mambo. Sasa sitaki kukwambia mimi ni wangapi kabisa kabisa kabisa.
Kwa jikoni mtu yote anaweza kuwepo jikoni. Yeah.
Katika habari picha gazeti Mwananchi ni furaha na vilio vilitawala wakati wa mapokezi ya Watanzania 206 waliokuwa wakiishi nchini Sudan walipowasili uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Na serikali ya jana hiyo, serikali imewarejesha nchini Watanzania hao ambao ni wanafunzi na maofisa wa ubalozi na wengine waliokuwa wakiishi huko kutokana na vita vya wenyewe kwa wenyewe vinavyoendelea nchini humo. Hivi ndivyo gazeti Mwananchi Tanzania linavyoonekana siku hii ya leo.
Wanaonekana wana majonzi, wengine wana furaha.
Ndio turudi kwako Leila.
Mimi kwangu kuna gwiji la habari hapa. Taarifa ya kwanza inasema Tanzania Rwanda kukuza biashara. Naona Mama Samia asema kiwango cha sasa ni kidogo, na Kagame aeleza umuhimu wa Tanzania kwa nchi yake. Na hapa kuna nukuu yake, mwanzo wa nukuu inasema ziara hii imetupa muda mzuri wa kutathmini masuala yote ya ushirikiano kati ya nchi zetu mbili na kubuni mbinu mpya za mashirikiano zaidi. Mwisho wa
Ni ziara hiyo ambayo tumeiona pia kwenye gazeti la Mwananchi Tanzania.
Ndio. Ndio. Kuna habari nyingine inasema Majaliwa, msaada wa kisheria kwa wanyonge kudumisha amani. Taarifa hii ipo katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Gwiji la Habari. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kampeni ya huduma ya msaada wa kisheria ya Mama Samia itasaidia kuboresha upatikanaji wa haki kwa wasiojiweza. Tumeshazoea mtu akiwa mnyonge hana uwezo, basi yeye ni ngumu sana kupata haki.
Na wasiojiweza ndo watu ambao ukiangalia asili na ukatili mwingi sana unatokea kwa watu wanyonge. Yaani mnyonge, ndio maana hata wahenga wakasema mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Kwa nadhani hata waziri na mwenyewe anaona haki zao wapewe na wenyewe, kwa sababu ni binadamu na wao wanaishi, wanastahili kile ambacho mtu mwingine mwenye nguvu zake anakipata.
Tunampa hongera Mheshimiwa Rais kwa kuliwazia hilo. Kuna taarifa nyingine hapa inasema Japan yasaidia ukuzaji sekta ya kilimo na uvuvi. Japani hao.
Japani yasaidia.
Serikali za Tanzania na Japan zimesaini mikataba ukiwemo wa kugharamia mradi wa ununuzi wa pembejeo za kilimo Tanzania na utekelezaji wa mradi programu ya maendeleo ya uchumi. Swala la uvuvi na kilimo ni swala ambalo linaleta sana mapato katika nchi.
Yes. Na pia sio mapato peke yake, kwa sababu binadamu ili aishi anategemea chakula.
Inatulisha pia kwa hiyo.
Kwa hiyo ukiangalia sekta ya uvuvi tunapata kitoweo, lakini pia sekta ya kilimo tunapata mali ghafi za kuzipeleka viwandani. Kwa tunaishukuru serikali ya Japani, lakini mchango ambao tunao katika diplomasia ya Tanzania kama ulivyozungumza awali na mataifa ya kigeni imeimarika vilivyo mpaka hata wa Japani kuona fursa inayopatikana ndani ya Tanzania.
Ndio. Madini yaja na vipaumbele 6, bajeti ya bilioni 89.
Bilioni 89.
Bilioni 89 ya sekta.
Waangalie wasije wakaenda kuchimba madini sasa kwenye hifadhi. Hawachelewi.
Waziri wa Madini Dr. Doto Biteko amesema sekta ya madini imeingiza shilingi bilioni 509.3 katika mfuko wa hazina kuanzia Julai mwaka jana hadi Machi mwaka huu.
Ni pongezi kwa sekta ya madini, lakini tunatamani Watanzania wanatamani kuona kipato kinaendelea kuwa kikubwa kikubwa zaidi na zaidi. Kwa hiyo iwe changamoto kwa mwaka wa fedha ujao.
Na Tanzania tumejaliwa madini, Mungu ametujalia.
Hadi Tanzanite ipo Tanzania.
Ni kweli. Na hatuna ziada tena kwenye hili gwiji la habari, tuendelee na Victor.
Naam. Hapa ni kukaribisha katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii ambalo lenyewe limeandika Watanzania waliookolewa warejea kwa ujumbe mzito. Hawa na ujumbe wao.
Lazima. Yaani kupona pona kufa si mchezo.
Na risasi isikie tu. Ya pam pam. Sikia, usikutane nayo uso kwa uso. Habari hii inaendelea ndani ya ukurasa wa pili ambapo anasema fundi viatu na wengine watatu wakamatwa vitani. Fundi viatu na wengine watatu wamekwama vitani. Hawa mafundi nadhani ni wa Kitanzania wakaenda huko kupata ajira hizo. Wamekwama vitani bwana. Lakini habari nyingine ni na Wizara ya Madini ya baini ukwepaji kodi mabilioni. Katika vionjo vyake anasema dosari kusambaza tope, sumu migodini, sekta ya ipiku korosho mauzo ya nje, wanasa madini ya mabilioni yakitoroshwa, mkakati madini adimu, mkaa wa mawe ya tikisa.
Unajua tulivyojaliwa kuwa na madini, pia tunapata watu wengi wanayatamani, mataifa mengi wanayatamani. Kwa vitu kama hivi tumezoea kuviona, watu kusafirisha sijui malori ya mchanga, kuchukua matope na nini. Kwa hivyo nadhani kunatakiwa wizara hii ifanye utaratibu mzuri wa kuvifuatilia vitu kama hivi.
Naam, mtazamaji wa Manara TV popote pale ulipo, gazeti la Nipashe siku hii ya leo ndio ambalo tunafika nalo tamati. Mimi na Leila
Marei.
Marei tutaungana na Abdul.
Angalau sijing'ate tu.
Majina hayo yanahitaji wewe unakunywa sana mayai. Kunywa sana yai lile ile hiyo Leila Marei.
Ulimi unatereza tu. Victor, kabla hatujawakaribisha Abdul Mkenge pamoja na David Felician, napenda uwakumbushe watazamaji wetu tukitoka hapa tunaenda wapi?
Ndio. Jana tulikuwa viwanja vya Leaders Club na leo pia utakutana na Leila Marei pale.
Tutakuwa na jogging kutoka maeneo ya vijana pale mpaka pale Leaders Club.
Vipi, mwili unaruhusu na hii hali ya hewa ya leo?
Mwili yes, niko fine kabisa.
Sport gears tayari ushabeba.
Eh.
Mtazamaji wa Manara TV, utakutana na Leila hapo kunako jogging, lakini tunaendelea kukataa na kupinga mmomonyoko wa maadili, ukatili kwa watoto na wanawake.
Mm.
Hii ni Manara TV. Punde tutaungana na David Felician na Abdul Mkeyenge Ngumi Jiwe ambao watatupitisha katika kurasa za michezo na burudani.
Burudani.
Asante.
Hii ni meza ya magazeti.
Asante sana Victor Ford Mwakabungu pamoja na Leila. Na sisi pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuamka salama. Ingawa hali ya hewa huko nje mvua zinaendelea kunyesha. Abdul Mkenge, umefanikiwa kufika ofisini asubuhi, tuambie mazingira yako Kinondoni, hali ikoje?
Nadhani ni Dar es Salaam kote sasa hivi kuna changamoto ya mvua. Jua inaweza ikatoka siku mbili, mvua ikanyesha wiki. Kwa hiyo kama Kinondoni leo ni kulikuwa kuna hiyo changamoto, lakini Mungu amejalia nimeweza kufika kwa wakati na kuja kutimiza majukumu ya kila siku.
Asante sana Abdul Mkeyenge. Hiyo tulikuwa tukiangalia tu mazingira ya leo jinsi yalivyo, lakini mezani kwetu tuna magazeti mawili, magazeti ya michezo, gazeti la Mwanasport pamoja na gazeti la Champion. Tukianza na gazeti la Mwanasport, ameandika anasema tunajilipua, Robertinho ashusha mziki wa kikatili, Wydad kukutana na surprise kwao.
Tunasema msimu wa embe nyani ya kondi. Magazeti utakayosoma katika sura ya leo sio magazeti utakayosoma katika sura ya kesho. Swali zuri. Ukitazama the way ambavyo Mwanaspoti wameandika ni heading ya kutoa faraja kubwa kwa mashabiki wa Simba na wanachama wao na kila mmoja alikuwa ndani ya Simba. Tunajilipua, Robertinho ashusha mziki wa kikatili, Wydad kukutana surprise kibao. Hiki surprise kwao. Hiki tunachokisoma hapa hakipo kabisa katika sura ya uhalisia. David, tuongee tu kweli. Katika uhalisia Simba na mechi ngumu. Simba na mechi ngumu kwa katika maeneo mengi tofauti tofauti. Kwenye kuanikiza mashabiki wa Wydad, nadhani unaona walikuja kikundi kidogo ulikiona pale uwanja Benjamin Mkapa katika mechi ya kwanza. Ndani ya kiwanja pia mechi ni ngumu kwa sababu quality ya wachezaji ya Wydad ni kubwa. Sio mechi ambayo unaweza kwenda kusema labda hii ni mechi ya kawaida. Unajua, ni mechi ngumu kwa upande wa Simba na ni mechi nyepesi kwa upande wa Wydad. Tuwe tu wazi David. Wydad wako nyumbani leo mbele ya mashabiki wao ambao mashabiki wao sio kama mashabiki wetu ambao labda wanasubiri goli liingie ama mtu apigwe tobo ndio watoke baba, unajua baba kidelea sijui, unajua Wydad sio mashabiki wa namna hiyo. Mashabiki wao yani refari akianza ile tie boss kinaanza hapo, wala atapiga kigoma au atatoa mabendera wala atafanya hivi mpaka tie ya mwisho. Na kuna mshabiki mwingine anaweza kwenda uwanjani hapo asijue matokeo ni nini, yeye anakwenda pale kwa ajili ya kushangilia. Sisi tuna mashabiki wanaokwenda kutazama mpira. Unajua ni vitu kuna wenzetu na mashabiki wanaoenda kushangilia mpira, sisi tuna mashabiki wanaenda kutazama mpira. Kwa mechi ni ngumu, mechi ni ngumu, mechi ni ngumu. Of course tunachokisoma ni kwa ajili ya biashara, kwa sababu siku hizi wahariri wa magazeti ya michezo ndio wamekuwa afisa masoko wa kampuni mbalimbali za vyombo vya magazeti. Kwa hiyo anaandika taarifa ambayo akisoma mtu wa upande wa Simba ama upande wa Yanga analikimbilia gazeti. Kwa sababu mimi naamini kama mhariri angeandika ukweli, ritani ingekuwa nyingi ofisini baadaye au kesho.
Na habari nyingine ameandika anasema Nabi aanza na Mwamnyeto Yanga Sports Club.
Ni kuelekea kwenye mechi ya Jumamosi, Jumapili kesho kutwa. Mwamnyeto is a leader na wote tunakumbuka nini ambacho amekifanya kwenye mechi ya iliyopita pale Rivers. Kinachotokea sasa ni yeye kuwa mbele katika vitu vingi sana ambavyo labda vinapaswa kutokea Kwenye mazoezi, kwenye kuwakumbusha watu kifanyike hiki, kisifanyike kile. Kwa hiyo ndio maana ukaona Nabi aanza na Mwamnyeto Yanga. Yeah.
Tunaweka kando gazeti la Mwanasport, tunatazama gazeti la Champion. Yenyewe anaandika, anasema litakufa jitu. Mo aiangalia kati show ya Waarabu. Hii kauli nzito
Lazima huduma zote aongeze bonus. Ndio tumetoka kusema kwenye mwana sport. Of course ni kauli zinazotengeneza matumaini kwa mashabiki na mwanachama, lakini in reality Simba na mechi ngumu. Of course hatusemi haiwezekani.
Yani ndio yale yale ambayo yameandikwa kwenye Mwanasport, ndio kama
Hatusemi haiwezekani. Unajua watu wanapaswa kuelewa. Kuna neno ngumu lakini neno haiwezekani. Hapa hatusemi haiwezekani, tunasema kuna neno ngumu. Lakini kuwezekana inawezekana. Simba inawezekana kaenda kwa surprise. Unaweza kuwa bora kwa dakika 90 mkashinda mechi. Mnaweza kwa dakika 90 tu mnaweza mkawa bora. Mo aingilia kati show ya Waarabu. Mimi nadhani ni kwenda kumnenepesha, nasema ng'ombe siku ya mnada. Unajua hivi vitu David huwa haviji kama chafya from nowhere, unachafya unajua ni kitu ambacho kinapaswa kuandaliwa, lakini kwangu mimi of course Simba mpaka wamefika hatua hii haikuwa fluku, kwa sababu ni hatua ambayo katika misimu 6 wameingia hatua hii mara 4 na hii ni mara 5. David, sio kitu kidogo. Tunapokuja sijui Mo aingilia kati, sijui show ya Waarabu, ampigia simu mchezaji mmoja mmoja, sijui azima ujima, unajua ni kwenye kusherehesha tu story, lakini kiwanjani mechi inaenda kuwa ngumu.
hapo unaposema supplies, naona pia imeandikwa Nabi awaandalia supplies Rivers United.
David, mpira wa Afrika yani angalau ya Nabi unaelewa akisema baba ameandalia surprise, kwa sababu Afrika kila timu inategemea kushinda uwanja wake nyumbani. Unajua, of course Simba wameshinda katika uwanja wa nyumbani, lakini mtaji wa kukutana nao Morocco ni mtaji mdogo. Yanga wameshinda katika ardhi ya ugenini goli 2, wanarejea katika ardhi ya nyumbani. Angalau yani kuna vitu akivisema angalau unaona wanamaanisha. Kwa hata katika kwa maana ugumu wa mchezo, kwangu mimi naona Simba wana mchezo mgumu zaidi kuliko ambavyo Yanga wanao mchezo wao dhidi ya Rivers, unajua. Kwa hiyo Simba wana mechi ngumu leo usiku. Na issue ya sijui kina Kibu, kina Chama, bebeshwa mabomu, unajua. Lakini ukweli wa mambo, Simba leo jioni wana mechi ngumu.
Tunamalizia na kauli nzito kabisa kwamba Simba leo wana mechi ngumu. Ni kama Mkenge, nikitazama siku mbili hizi kama Simba hauna uhakika nacho wanachoenda kukifanya pale Morocco.
No, sio uhakika nacho David.
Na leo usiku saa 3 ndio watashuka dimbani
Ngoja nikwambie kitu. Tunazungumzia kwa maana experience, unajua, uzoefu. Hatuzungumzii kutoka labda kwenye vichwa vyetu, unajua. Tunazungumzia experience na kwa ambacho tumewahi kukiona. Rekodi inayosimama ya Simba ambayo wanaenda nayo kusema labda wanaweza karakara wanajipiga piga kifua ni rekodi ambayo ya mwaka 2003 dhidi ya Zamalek.
dhidi ya Zamalek.
Kutokea hapo ni kufungwa ama kupata sare, kufungwa ama kupata sare. Kutoka 2003 mpaka 2023, karibia miaka 20, miaka 20, si ndio? Unaweza ukaona hapo muda mrefu umepita hapo kati. Lakini katika muda mrefu sio kama Simba labda hakuwa wanacheza, sio kama labda hawakuwa wanacheza labda na is defending champion, unajua wamekutana nao sana, wamecheza nao sana. Lakini kutoka sasa hapa walipo na kuvuka, hiyo ndio changamoto nyingine.
Mtazamaji, tunaweka nukta hapo gazeti la Champion. Kumbuka tulikuwa tuna magazeti mawili ya kimichezo, gazeti la Mwanasport pamoja na gazeti la Champion. Mkenge, matelefoni anatuambia nini huko Zahoro?
Zahoro pale tunasema ni mwele mwele. Wewe tu kwenda pale Kariakoo na kwenda kutafuta simu. Na ngoja nikwambie David, watu wengine wanasema bwana, mimi kwa nini nitafute simu? Mimi nina simu. Unaweza kumchukulia mpenzi wako, unaweza kumchukulia mama yako, unaweza kumchukulia mtoto wako, Unaweza kumchukulia anti yako, unaweza kumchukulia yote ambayo ipo katika saiko yako. Kwa hiyo ukienda kwa Zaolo na unaongozana na huyo ambaye labda unaenda kumchukulia, akiona pale yeah.
Mtazamaji, mpaka kufika hapo sina la ziada na kushukuru sana Victor Fodi Mwakabungu pamoja na Leila na jina langu ni David Felicia, nilikuwa ndugu yangu Abduli Mkenge. Asante, na hii ni Manara TV.
Hii ni meza ya magazeti, uchambuzi magazetini, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 asubuhi ndani ya Manara TV.